Zaburi 124, 124 Zaburi inasema mstari wa kwanza, kama si Bwana aliyekuwa upande, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia papo, wangelitushambulia papo hapo, wangelitumeza hai. Hasira yao ilipowaka juu yetu, papo hapo maji yangelitungarikisha, mto ungelipita juu ya roho zetu. Papo hapo yangelipita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo. Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika nasi tumeokoka. Msaada wetu uko katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Andiko hiyo ilikuwa inanikumbusha si kwamba wakati mwaka huu umeisha ambao tunaenda kushuhudia kuisha kwake, si kwamba ninaweza sema si kulengwa na maadui wangu. Maadui walinitafuta, walinipangia njama, waliniwinda, walinitafuta, lakini kwa sababu Mungu ninaomtumainia amekuwa upande wangu, ninaona mkono wake upande wangu, nikaweza kusema kama mtumishi wa Mungu Daudi ya kwamba kama sio Mungu angekuwa upande wangu na familia yangu na watu wetu, tungekuwa hatungeshuhudia 2025. Bwana Yesu asifiwe. Kama si Mungu angekuwa upande wangu, singekuwa vile mnaniona. Sasa nikasema kama mtumishi wa Mungu Daudi, nina neno la kuambia Mungu, ahimidiwe Mungu aliyozifanya mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Na atukuzwe Mungu aliyozifanya mbingu na nchi. Na atukuzwe Mungu aliyosababisha siku ya leo niwe na pumzi. Na atukuzwe Mungu aliyofanya siku ya leo munisikie nikiongea. Chapia Yesu makofi mazuri. Amen. Hivyo hivyo ndivyo kwako kuko. Usione kama ni kawaida. Wengine walitaka sana kushuhudia mwaka huu ukifika hapo, lakini kwa njia moja na nyingine haikuwezekana. Lakini wewe Mungu akufanyia kipendeleo na kwa upendo wake leo hii uko hapo ukishuhudia mwaka ukiisha. Amen. Na atukuzwe Mungu aliyosababisha wapendwa wetu kufika hapo tumefika. Amen. Si uchapie Yesu makofi mazuri. Na atukuzwe Mungu aliyosababisha hata leo ule githeri, ule nyama, ule sukuma, ulale bila hiyo, lakini uko na afya. Umtukuze huyu Mungu. Amen. Na atukuzwe huyu Mungu aliyosababisha uende hospitali na ukaandikiwa umepona ukiwa mzima, ukarudi kwako ukiwa na afya. Na umshangilie na umtukuze kwa sababu ni yeye. Basi nilipokuwa hapo nikitafakari maandiko haya, nikasema Daudi aliona Mungu na njia ya kipekee sana. Vile ningetaka uone Mungu kwa njia ya kipekee sana kwa maisha yako. Wakati huu ili iandikwe hivyo, Daudi alikuwa ametafutwa na maadui kwamba wakati anapolala msituni, kwa sababu kuna wakati alisukumwa na maadui mpaka akaenda kulala kwenye mapango ya Wafilisti.
Akiwa kwake amekosa amani, akiwa sasa anasema nikilala niamuke, Mungu na atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ikawa katika hiyo pilika pilika zote, Daudi akaona maisha yake iko kwenye hatari, na akafika mahali alipoona sasa amewashinda maadui wake, amefika mahali sasa anaweza kutulisha moyo wake, na akasema kuna Mungu mbinguni anaweza kulinda na anaweza kufanyika msaada wakati wa shida. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wetu, ninataka tu niwakumbushe kwamba tuko na neno la kusema Mungu ahimidiwe, kwa sababu tunashuhudia 2025 ikiwa sawa, ukiwa na afya, na huyu Mungu na atukuzwe katika jina la Yesu. Amen. Nilipokuwa nikiangalia neno hili, nikawa na huruma pande nyingine, na wale wayatoa maisha yao kwa Kristo. Hebu iulize, na adui atakaponiwinda kama Daudi, na mimi nitapona na nani? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nitalengwa na mkono wa adui, ni nani atakaoniokoa? Nikasema hata hivyo, wengine tukishukuru na kushangilia, wewe ambao ulikuja kuomba na kusema ninataka nione Mungu mwaka ukiisha, na umekuja na hujampokea Kristo, kuna nafasi hata ya kuingia kwa Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu huu tunaishi uko na mambo mengi wapendwa, na isipokuwa Mungu tufunguke macho, tuone nguvu ya Mungu na tuone vile Mungu anafanya kazi nzuri. Wapendwa, ni rahisi dunia tumeze, ni rahisi maadui watumeze na tusaulike. Lakini nashukuru Mungu kwa wale tuliopata ufunuo huu wa neema ya Kristo, tukapata mahali pa kujificha, tukasema hata kama tutasikia habari za kututisha, tuko na Mungu mmoja ambao ni mlinzi wa kutosha. Na tunapokaa kwenye mapawa yake hatuna wasiwasi, tunalala na tunaamuka tukisema hatuko peke yetu, kuna Mungu anatushughulikia. Na mpaka sasa huyu Mungu tunaweza sema kwamba tumefanya uamuzi wa kusema hata kutokee nini, hatutatoka kwake, tutaishi naye. Haleluya. Basi ishi kwake, fuka mwaka na Kristo, tumainia Mungu na tumainia Mungu mwaka unaoingia na Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amini Mungu kwa hali zote, ni msaada wa maisha yako. Muombe usiku na mchana na hata kuachilia. Daudi alijua nitakapolitangaza jina lake juu ya maisha yangu, bila shaka nitapona, bila shaka nitakombolewa, bila shaka nitatoka na nitaenda mbali. Basi ikaandikwa hivyo ili tushuhudie. Bwana Yesu asifiwe. Basi nilikuwa na neno hilo ya kwamba nikutie moyo wa kuongea mazuri mbele ya Mungu amekufikisha hapo, na kumwambia Mungu ni asante. Jambo lingine ni hii: fuka mwaka na neno la unabii. Ukisoma katika kitabu cha, hebu fungua nimalizie na hiyo Zaburi 52, utasoma hiyo mstari wa pili. Zaburi 52, hebu tusome mstari wa kwanza, unasema hivi: kwa nini kujisifu uovu, ewe jabali? Wema wa Mungu upo siku zote. Amen. Usinene mabaya juu ya mwaka huu, nena mema. Usitukuze ubaya wote, nena wema kwa sababu ya mwaka huu, Ili amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana amesema wema wa Mungu upo kwetu siku zote. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Wema wa Mungu uko nawe siku zote. Tabiri wema wa Mungu. Nena mwaka mzuri. Usiseme mambo mengine ambapo nasikia watu wakiongea serikali na nini, hiyo acha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Simama na umtumaini Mungu. Tabiri mambo mazuri katika nchi yetu. Tabiri mambo mazuri katika familia yako. Tabiri mambo mazuri kwenye kazi ya mikono yako. Ambia Mungu wanatakia mema siku zote. Unanitakia mema kwenye kazi ya mikono yangu. Unanitakia mema kwenye watoto wangu. Amen. Maana wema wake uko nasi siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuishi kwetu ni Mungu. Kulala na kuamuka ni Mungu. Hata chakula kula na kumeza ni Mungu. Wapendwa, kuna mtu akipewa chakula hivi badala ya furahia anatapika, anauliza, hey, kumeendaje? Bwana asifiwe. Na wengine hapa tukipewa yote nguruwe, isipokuwa ni vile tu siipendi ikichinjwa, nikiona hivi ninasema ai, aidha upike tu nikiwa sioni. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Tutameza na tuko sawa. Halo, ukinipatia kidheri hata kikakaji nitakimeza, sio ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Hata punda si nasikia inachinjwa, lakini ni vile tu usiniambie ni hiyo kitu, kwa sababu hiyo sura yake haivutii, lakini ni mnyama mzuri sana. Tunaupenda kwa sababu unafanya kazi. Lakini ukiniambia hey, hiyo nyama umekula ni ya punda, nitakwambia kama ungeniambia mbele singeikaribia. Lakini kwa sababu Mungu amenipa hiyo afya, saa hii wengine wetu kesho hii tunaingia, unaweza kuwekewa chochote na ule. Huyu ni Mungu amekupa hiyo afya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, wacha ukae karibu na huyo Mungu. Wacha ukae karibu naye. Hebu mtumaini wakati wote, sababu atafanya akuoneshe mambo makubwa na ya ajabu usiyoyajua, sababu ako na uwezo. Ubarikiwe na Mungu akutendee mema na kazi zetu zifunguke katika jina la Yesu. Mwaka unaoingia tupate vitu tumekuwa tukiuliza Mungu miaka mingi kwa jina la Yesu. Wengine wamekuwa wakiuliza kazi, pokea kazi, biashara ziinuke. Wengine wamekuwa wakisumbuliwa na magonjwa, natangaza magonjwa na ikuachilie. Wengine mulikuwa muna kesi na kesi zikuachilie. Wengine mulikuwa na makesi kotini na ifike mwisho. Wengine mulikuwa na magonjwa na ifike mwisho, na biashara zenu ziamuke, afya zenu ziwe sawa na mbarikiwe katika jina la Yesu. Chapia Yesu makofi mazuri. Amen.